Na shambulizi jingine lilitekelezwa katika kaunti ya Mandera usiku wa kuamkia leo na kupelekea askari mmoja wa akiba kuuawa kwenye nyumba ya naibu wa gavana kaunti ya Mandera Omar Mohamed. Shambulizi hili linakuja wakati kukiwa na agizo la kutotoka nje lililoendelezwa mwezi wa Disemba. Uonayo ni mabaki ya shambulizi lililotokana na ufyatulianaji risasi mjini Mandera kwenye shambulizi jingine lililoripotiwa mapema hii leo. Askari wa akiba aliyekuwa analinda sehemu hii aliuawa kwa kupigwa risasi.
Unajua area iko na curfew, kwa hivyo hatungekuwa na free access ya kumove. Wakati alivamiwa walijilinda yeye pamoja na askari wenzake, wamejidefend, lakini kwa akifanya kazi bahati mbaya risasi ikampata kichwa.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Mandera Frederick Shisia alisema ingawa hakukuwa na wageni wakati wa shambulizi, wanaamini kuwa nyumba hiyo ya kukodisha ya Jabane ndiyo ambayo ilikuwa imelengwa.
Walilipua grenade karibu nne, tatu zilikuwa zinalenga Jabane Lodge, Equity Bank, na moja ilikuwa imewekewa mahali ambapo walikuwa wanakisia ya kwamba askari wataweka mtego.
Afisa aliyeuawa na majangili hao alikuwa akilinda nyumba ya naibu wa gavana Omar Maalim.
Will not tolerate these incidents that have been coming back time and again.
Majangili hao walikuwa na lengo la kuvamia na kuua watu katika nyumba ya malazi ya kukodisha iliyokuwa karibu na makazi ya naibu wa gavana huyo. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.